Naomba upate tu nafasi yako ukae popote pale ulipo, na naomba tuwasaidie. Na wanaposaidiwa, naamini ya kwamba hata na wewe uliyekaa kwa kiti, Mungu wa mbinguni awe amekufungua kwa jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki kisiwe ni ukawaida. Roho yoyote iwe imekutesa miaka mingapi, ikamatwe kwa ibada ya leo, iwe ni kipindi cha neno, iwe ni kipindi cha ushauri, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe tu Yesu makofi mazuri popote pale ulipo, mpe Yesu makofi mazuri. Ni kwa ajili ya ukombozi peke yake, kwa neema aliyoachilia. Unaweza ukamwongezea Bwana Yesu, wala sio mwanadamu. Mkono wako wote mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele, vigelegele popote pale ulipo, mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Naamini nyote mlio nyuma mnaiwata sauti hii, si ni kweli? Nipungie tu mkono kule nyuma. Na kama unaweza kusikia sauti hii, naomba tumpe Yesu vigelegele vya kukwaza shetani, wachawi waangamie, roho yako ipate nguvu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema mauti bye bye. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema talaka bye bye. Ikiwa ni siku ya mwisho, tunasema magonjwa bye bye. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Shetani akwazike, aachilie nyota zetu. Shetani akwazike, aachilie biashara yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona nyuso zenye furaha. Natamani tu angalia jirani yako, msalimie, mwambie karibu katika ibada. Huenda ni masaa ya maombi, ulipokuwa unapasua anga yako ya maombi, na yeye alisonga karibu na wewe, au kumjua wala hakukusalimia. Mpe tu mkono, mwambie karibu. This is new life. Hapa ni kwetu. Yeyote aliyefika feel free. Na zaidi ya yote, nyota yako iachiliwe kwa kishindo. Hata kama ilimezwa na mavyaa, ataitema leo na nyota yako ing'aa. Sauti haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa nyoka ni lazima ufunguliwe hata kama uamini. Lazima ufunguliwe hata kama uamini. Anointing ipenye kwako kwa ibada ya leo. Ikiwezekana mwambie shetani niachilie kwa ibada hii, natamani nyota yangu. Ukichoka na shida hautakuwa na kuangalia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua shida na taabu zimekuleta mahali hapa. Mtu wa Mungu, usiangalie jirani yako. Tazama kilichokuleta, nyakua baraka tele. Ikiwezekana wengine wanabeba furushi la gunia la nyota, usigawanyie jirani. Wewe beba, beba, nenda nayo. Ikiwa ni ufanisi, roho ya talaka iame na ubebe baraka. Pokea ya nyota. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampenda Mungu hapa? Upate nyota yako hata kama mchawi alisema hutamaliza mwaka. Nyota yako iachiliwe la. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana aliyekukataa akuje kwako, naomba msamaha, aanze kupiga saluti, maana nyota yako inaachiliwa kwa ibada hii. Mpe Yesu tu makofi mazuri, maana ni yeye aliyeachilia uhai. Ikiwa wengine wanaendelea, wanawekwa mochari, wachawi wawekwe mochari, na sisi tupone, na sisi tuishi. Uishi kwa lazima.
Aliyekupimia hewa yako leo anaiachilia free. Anaiachilia free. Damu ya Yesu ikupe uhai na afya iachiliwe. Hautawahi gonjeka. Sikia nikwambie mtu wa Mungu. Ninajua katika viungo vyako huenda uishi vizuri. Ninaomba leo hii fungua imani yako. Mungu aingie ndani. Atakapojua huyu mwanangu ananipenda, atakupa chochote unachotamani. Wengine wanatoka hapa na afya, wanaishi milele. Wengine wanatoka wanakumbatiwa tena, kwa ndoa zao zinarudi. Upate nyota ya ndoa. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Si hii ni roho ya Mavueni hii? Si hii ni roho ya Mavueni? Upone for free. Upone for free. Upone for free. Shout hallelujah. Utendewe mpaka aliyekukataa akuje abishe mlango. Naomba, naomba, naomba leo hii unisamehe, utendewe la. Ikiwezekana aliyejipiga kifua na bwanako baada ya ibada hii asarende mwenyewe. Wanadamu na mwili wa Yesu imeregesha nyota ya ndoa. Wanadamu na mwili wa Yesu imeregesha afya. Kansa ya mela. Unajua leo hakuna kuhubiri. Leo ni kupeana baraka kwa jina la Yesu. Leo ni kupeana nyota. Leo ni kupeana afya. Uishi hadi uzeeni. Uishi hadi uzeeni. Hakuna kuzikwa. Mgeukie mwenzako, mwambie hapa ni kuishi, wewe wacha kelele. Bwana Yesu asifiwe. Natamani umwambie mwenzako hapa hakuna kuzikwa, ni kuishi. So aliye na mapetite ya matanga mwambie sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watatarajia jeneza yako hawatawahi iona kwa jina la Yesu. Hawatawahi iona kwa jina la Pokeeni afya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unavyotoka hapo ukiwa umefunguliwa. Ukiwa unapokea kivuguvugu utafunguliwa kivuguvugu. Ukiwa unapokea Yesu utafunguliwa Yesu. Shout hallelujah. Mimi naona kibali mbele ya watu. Kuna watu waliodharauliwa, lakini baada ya meza ya Bwana ninaona mtu anakuja hapa na furaha tena. Sio pate furaha, pata nyota kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya promotion, kwa ajili ya kazi, ya kusafiri ng'ambo? Pokea hiyo na, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea. Ibada hii sijui itaishi, mimi sijui. But I think it is around saa 4 saa 5, mimi sijui. Leo sijabeba simu na naona kanisa imejaa. Masaa ya saa 6 huenda tutaruhusu mchungaji, tutamwambia tuweke wengine pale mlangoni, please tafadhali. Kwa ajili ya muujiza wako huenda utasimama, lakini roho yako ipokee chochote unachotamani. Ninawapenda for free na sitaruhusu mtu akae peke yake. Ninamaanisha ninapokaa na Pastor Gilak, unakaa na wako kwa lazima. Unakaa na wako kwa lazima. Yaani ni wawili wawili. Sikia. Jana nilisema Bavea yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mavea yuko hapa, na ikiwa wao wako wawili, hata na wewe utakuwa wawili. Kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni baraka tele. Ufurahie jinsi ambavyo Rebecca na James wanafurahia. Si ni kweli? Si hata wewe unatamani uzae watoto kama wao?
Unajua wanaishi mpaka waseme watoto wangu nifungueni. Si upate hiyo nyota kwa jina la Yesu. UISHI uchoke mpaka useme jamani wanangu, si mnifungue niende kaburini. Hakuna mauti. Mauti ifungwe kwa familia yako. Aliyesababisha mauti ame haraka. Ikiwezekana akose macho, yani macho yapofuke, asione baraka zako. Leo hii mwanangu upewe anointing, anointing ya nguvu za Mungu. Hiyo damu ilete nguvu za Mungu. Ngoa wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ukikaa kwa hicho kiti, tamka neno moja. Hii roho iliyoko madhabahuni isiyochoka, isiyogonjeka, isiyokuwa masikini, Yesu ninaidai. Ukinipa hiyo roho, familia yangu haitabakia ya kawaida. Ikiwa tumefanyika nyota, hata na wewe ufanyike nyota kwa jina la Yesu. Naomba hiyo tu, roho yako ipewe nguvu. Kila ugonjwa itahama ndani yako, kila talaka itahama ndani yako, kila afya mbaya itahama leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anampenda Mungu? Utendewe mpaka washangae, utendewe mpaka wakuangalie, watumbue macho yako, lakini ni baraka zako. Ikiwezekana peleka gari pasipo kuenda driving, nenda ukanunue gari, peleka kwa raha zako. Ni breki unachukua, unateremsha kioo kidogo, angalia mchawi, kisha baadaye anza kupeleka. Ni baraka zako. Si ni kweli? Unajua wengine wako na ujeuri wa kiroho, wakifika karibu na mchawi wanaelekea nyumbani kwao, wanateremsha kioo vizuri, taratibu, polepole, wanaangalia boma la wachawi. Yani Yesu ametenda, leo niko na familia yangu, ninaenda nyumbani kwa kishindo. Unataka hiyo? Sema hiyo ni yangu. Sema hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Gari nzuri, gari nzuri, ndoa nzuri, ndoa nzuri. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Pokea hiyo. Ndoa, biashara, kazi. Pokea afya, pokea kazi. In the name of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri.